Manota wameeleza hakuna muda wa kupoteza. Wenzetu hawa wamesema tuwaite watu kutoka Misri. Mimi siwezi kuwaita sana huko kwa sababu nataka nipambane nao moja kwa moja, Chadema na vyama vingine. Hawa wenzetu hawaaminiki. Hawa wenzetu hawana wajibu wowote. Walipoaminika waliharibu. Jimbo la Ubungo waliharibu, jimbo la Kawe waliharibu, jimbo la Kibamba waliharibu, kila maeneo waliharibu. Chama cha Mapinduzi kinajitofautisha sana na wenzetu hao. Vyama vya upinzani haviaminiki. Wanachosema leo kesho sio hicho. Hawa ndio waliosema 2020 hakukuwa na uchaguzi, hatukubali, si nini. Wakasema na wale wakina mama waliopelekwa bungeni watoke. Si mliwasikia? Baada ya hapo mnajua kilichotokea. Niseme nisiseme? Wakaambiwa mna ruzuku yenu, ruzuku ipo. Mbowe akapiga, akauliza shilingi ngapi? Ana jicho la hela yule. Auliza shilingi ngapi? Akaambia mzee, mpaka sasa zimefika B. Anasema tupeni. Sasa je, si mlisema uchaguzi? Hakukuwa na uchaguzi, wabunge wale. Mwanaume kaenda kachukua mzigo pa Moshi. Alafu baada ya muda anapiga selfu mjengo. Alafu akapita pale akasema tuhame tunakokaa huku Uswahilini tujenge ofisi huku, mnaelewa eh? Yote ile ilikuwa anazuga tu. Wameendelea kuchukua ruzuku mpaka leo. Walisema uchaguzi, haukuwa na uchaguzi. Ruzuku wanachukua, hawajawahi kutoka hadharani waseme kwamba tunapokea ruzuku hata siku moja. Mimi ndio huwa nawaambia, nikiwaambia hamna mtu atanijibu hata siku moja. Hawa ni waongo. Kwa hiyo leo mnamuona Pendeza amekuja CCM, amependeza eh? Mnamuona Manota yuko CCM, ana amani, ana furaha. Juzi mlisikia wiki mbili zilizopita Msigwa amejiunga na Chama cha Mapinduzi, na leo hapa tungekuwa naye, maana juzi nilikuwa Iringa, bahati mbaya jana amefiwa na mtoto wa kaka yake. Akimaliza msiba kule, mguu kwa mguu, majimbo yote yaliyobaki tutakuwa na Msigwa jukwani. Kwa hiyo wenzetu hawa ukiwauliza, nyie mmewafanyia nini Watanzania? Kama Chama cha Mapinduzi kiko madarakani, nyie kama chama cha upinzani mna sera gani mbadala? Unajua wataambia nini? Niseme nisiseme? Wanaambia sisi kwa akili timamu, kwa bidii, jambo tulilolifanya kubwa ni maandamano nchi nzima. Kwamba wao kazi walioifanya ni maandamano nchi. Sasa maandamano, baada ya maandamano kuna mabadiliko gani? Kuna jambo lolote huku Kibamba mmelipata juu ya maandamano? Watu wanaandamana, wenzenu wengine mule wana ajenda asili. Niseme nisiseme? Baadhi yao wameshauriwa, wana vyeti vya madaktari wafanye mazoezi.
CCM oye! Kwa hiyo sisi wengine unajitokeza, kumbe unashiriki maelekezo ya daktari kwamba tembeeni, tembeeni. Wanakuja, tunafanya maandamano, hali mbaya ya maisha. Hali mbaya ya maisha, kuandamana ni kuzurura, utapata hela. Kwa hiyo nini niseme, wapinzani hawana hoja na hawana wajibu kwa wananchi. Mimi nimemsikia Mbowe alikwenda kwao huko Uchira, alipotua na helikopta aliwakuta watu wasiozidi 15. Lema akasema, kabla sijaanza kuachana nyie watu hapa, mmetuaibisha leo. Anajua alichowafokea wananchi kule kwao kabisa, hakupata watu. Juzi kaenda Makanya, anasema Watanzania tuwe na ujasiri, ujasiri wa kuitoa CCM madarakani. Mimi nataka nimjibu Mbowe, Watanzania wana ujasiri toka uhuru wa nchi yao. Maendeleo waliyopata leo ni kwa sababu ya ujasiri wao wa kufanya kazi. Nataka nimuulize, anataka ujasiri wa aina gani? Nataka nimwambie Mbowe, ujasiri wa Watanzania pia upo katika kuchagua vyama. Na ndio maana Watanzania nchi nzima kwa ujasiri wakaipenda Chama cha Mapinduzi, kwa ujasiri huo huo wakaikataa Chadema. Kwa hiyo huwezi ukawafundisha Watanzania kuhusu ujasiri leo. Toka vyama vingi vimeingia, Watanzania ni majasiri, wanaenda pamoja na uongo wenu, wanaacha uongo wenu, wanachagua Chama cha Mapinduzi. Huo ndo ujasiri namba moja naongelea mimi. CCM oye! Yeye anataka Watanzania wawe watu wa aina gani? Au ujasiri alionao ni upi? Kama Chadema ni majasiri, kama Mbowe ni jasiri, unashindwaje kesi na wanawake 19 wako bungeni? CCM oye! Kama Mbowe ni jasiri, unashindwaje kumfukuza Tundu Lissu aliyesema chama chako kimepokea hela chafu? Kwa hiyo Mbowe yeye mwenyewe hana ujasiri wowote, asiwadanganye chochote. Watanzania ni majasiri, wanajua kupima chama gani ni imara, chama gani kina sera nzuri, na ujasiri huo wanaenda nao mpaka kwenye sanduku la kupiga kura, na ndio maana mara zote wamechagua Chama cha Mapinduzi. Niwaombe mwadharau, anataka kutufundisha ujasiri, somo ambalo ameshindwa ndani ya chama chake, somo ambalo limeshindikana. Inatokea wanasema wale wanawake wote watoke, hatuwatambui. Wako bungeni wanachapa kazi, kawashindwa. Huu ujasiri anaotawatufundisha si upi? Sijasema mie. CCM oye! Ndugu zangu, wenzetu wale chama chao hakina demokrasia. Mkiwaona akina Pendo wanakuja, wameshindwa humo ndani, hakuna demokrasia katika chama chao. Hakina kukosoana, hakina kuvumiliana. Chama kile ni sakosi. Chama kile anasema mtu mmoja, wewe miaka 20 wewe ni mwenyekiti tu. Ndio ujasiri huo? Huo ndio ujasiri wa kuwa mwenyekiti muda wote? Wenzetu wanaambia katiba mpya hiyo ya kwao wenyewe haiheshimu, utawapa hii ya kawaida wenyewe. Mbowe miaka 20, ukijaribu tu utafukuzwa.
Kajaribu sana mtani wangu Tundu Lissu, kashindwa. Nimemwona kabisa ashakata tamaa. Kwa hiyo ndugu zangu, tegemeeni wakati wowote tutaendelea kuzoa wanachama kutoka chama cha upinzani kutokana na chama hicho kuwa na mgogoro, makundi na kukosekana demokrasia ndani ya chama chao. Jambo lingine lililoijia,